Sisi lakini imetupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Sisi lakini imetupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana Yesu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi wote. Ndugu zangu, tunaadhimisha fumbo la Pasaka linalodhihirisha katika msalaba. Msalaba ndiyo chombo cha ushindi na fumbo la ukombozi wetu lilidhihirika katika msalaba ambao sasa si chombo tu tena, bali ni altare, ndiyo Golgota yetu, ndiyo mahali ambapo ushindi wetu, dhambi ilifutwa na maovu yalifutwa, wema ukatawala, upendo ukashinda, ukweli ukashinda, utii ulishinda. Ndiyo ya Adamu mpya ilisikika. Ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi tunayemwadhimisha. Tupate matunda ya maadhimisho haya tukiwa na nguvu ya kimungu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, ulitaka mwanao pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani, tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Siku zile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto katika kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Hili ndilo neno la Bwana.
Msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu. Msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya
Wakamtaka Mungu kwa bidii, wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu wa agano lake.
Msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu.
Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 11. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, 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 haleluya,
Mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
maujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Basi ndugu zangu, sisi tukiwa tu maujaji katika matumaini, tunaohiji kuelekea uzima wa milele, uzima wa milele ambao kwa mara ya kwanza ulipotezwa katika mti wa matunda bustanini Edeni kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva. Tunaona Mungu hali akiwa ametupenda sisi tulio sura na mfano wake, anamtuma mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili aje atukomboe, ili yeyote amwaminie aweze kuupata uzima huo wa milele ambao tumekwisha kuupoteza. Anaturudishaje uzima huo wa milele? Ni pale anapomtoa mwanaye katika sadaka yake msalabani. Sadaka ambayo tunaiadhimisha ndiyo sadaka ya altare msalaba, sadaka ya misa takatifu leo, ambayo ninyi nyote mkiwa maujaji mmealikwa kuiadhimisha, kuisadiki, kuisali, kuiungama na kuendelea kuisifu na kuitukuza siku zote za maisha yenu, mkiwa na furaha ya mioyo daima, mkimtangaza na kumshuhudia yeye aliye mwana wa Mungu, mwana pekee, Bwana wetu Yesu Kristu. Ekaristi tunayemwadhimisha ndiye Pasaka wetu, kondoo aliyetolewa sadaka. Ndiye huyu ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, akachukua hali yetu, hali ya mtumwa, hali ya kibinadamu, akazaliwa na bikira, akawa mwanadamu kama sisi. Kwa unyenyekevu wake alitii mpaka mauti, ila ili goti la kila mtu lipigwe mbele yake, na vitu vyote vya mbinguni na duniani na vilivyo chini ya nchi viweze kukiri kwa ulimi ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Nanyi kwa shangwe na vigeregere mmempokea huyu mshindi aliyeshinda mauti katika msalaba kwa makofi na vigere. Na sasa mnaendelea kumshangilia mnapomwadhimisha na kumtukuza, mkiomba ukombozi na kuondolewa maovu yote na changamoto zote, kwani sadaka tunayotolea, tunayoiadhimisha, hii sadaka ya misa takatifu inafuta maovu yote ya ulimwengu, kwani kwa mara ya kwanza yalifutika pale Kristo mwenyewe alivyotolewa sadaka msalabani, Na leo katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu, sisi tulikufa katika dhambi kama wana wa Israeli walivyong'atwa na nyoka jangwani wakafa. Sisi nyoka wetu anayetung'ata na tunakufa ni dhambi. Ni katika dhambi sisi tumekufa. Tunapobandukana na maisha ya dhambi, maisha ya uovu, ndipo tunapokuwa hai. Na uhai huo tunaupata au tunafufuliwa kutoka katika mauti ya dhambi ambayo ilifutwa msalabani kwa njia ya fumbo la Pasaka, yani kwa kushiriki ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika ubatizo, ndugu zangu, sisi tunafufuka pamoja na Kristo, na hivi sisi sote tunakuwa washindi, tunaungana na sadaka ya Kristo mwenyewe msalabani, hali tukiwa tumeondolewa katika umufu wetu, katika mauti yetu ya dhambi. Ndiyo maana tunaona ni katika mti mauti iliingia duniani, na Mungu akaona ni katika mti ule ule ambapo mauti ilikuwa shindi, ishindwe katika mti wa msalaba. Ndio huu ambao upo mbele yetu, ndio huu msalaba ambao tumeupokea, ndio huu msalaba ambao ni altare ya Agano Jipya, ndio huu msalaba ambao ndio madhabahu yetu, ambapo sisi wenyewe tukiwa tumebeba misalaba yetu tunapanda kwenda Kalvarini ili tuweze kufuta dhambi zetu zote kwa sadaka zetu. Kristu mwenyewe anaendelea kuitolea sadaka hiyo kwa mikono ya padre, iliyo sadaka ya Agano Jipya, ambapo yeye mwenyewe kwa mikono ya padre anatolea sadaka msalabani Kalvarini. Katekisimu ya mafundisho yetu ya sakramenti ya Ekaristi inatueleza tunapoulizwa swali, misa takatifu ndiyo nini? Na ndiyo hii ambayo tunaiadhimisha sasa. Na hivi ndugu zangu, hatuna budi kumtazama aliyeinuliwa, mwaliko ambao ni wa Kristo mwenyewe kwa Nikodemas, na leo ni mwaliko kwetu sisi sote tunayemtazama huyu aliyeinuliwa juu, tuweze kuto kupotea, tumwamini yeye, tumwadhimishe yeye, tumshangilie yeye, tupate uzima wa milele. Na hivi ni siku au ni kipindi au ni wakati au ni zama za kutafakari ufufuko wetu tangu tulipobatizwa. Je, ubatizo ule tumeutendea haki? Uwakfu wetu, Ukristo wetu tumeutendea haki? Kwa sababu kubatizwa ni kitu kingine na kuishi maisha ya sakramenti ya ubatizo ni kitu kingine tofauti. Kufunga ndoa ni kitu kingine na kuishi maisha ya sakramenti ya ndoa ni vitu viwili tofauti. Kunisikiliza ninachowajulisha na kuwafundisha ni kitu kingine, ila kuishi mafundisho haya ninayowafundisheni ni vitu viwili tofauti. Na hivi hatuna budi, ndugu zangu, kutafakari, je, ubatizo tulioupata tunauishi au tumeusaliti? Tafakari hiyo inakuja mbele ya msalaba, ambapo tunaona uzima wetu unapatikana. Na hivi kila mmoja hana budi kujiuliza, hivi nipo mzima au nimekufa? Ukitaka kujua kwa haraka kwamba ni mzima au umekufa, unatembea mufu au upo hai, muulize mwenzako atakayekuuliza na wewe swali kwamba hivi leo utapokea Ekaristi kwenye hii misa? Muulize sasa.
Ukikuta amesema hapana, ujue tayari mwenzio ni marehemu, ambaye ni marehemu katika dhambi, kwa sababu dhambi ndo inayotufanya tuwe tumekufa, tuwe ni marehemu tuliokufa akili na utashi, moyo na dhamiri. Lakini mwili na roho tunaonekana tupo hai kwa sababu tunatazamana hivi. Kinachotufanya tuonekane hivi ni mwili ulio na roho inayoupa huo mwili kitu gani? Uhai. Ila moyo na dhamiri vishakufa muda mrefu, akili na utashi vishakufa muda, basi vifufue. Katika jubilei hii mwambie mwenzako, fufua moyo na dhamiri, akili na utashi, ili upate uzima wa milele. Sasa utabaki mufu mpaka lini? Yaani unatembea ukiwa ni marehemu tayari. Ulifanya maigizo ya ubatizo, ukafanya maigizo ya sakramenti ya ndoa, umefunga ndoa lakini ndoa yenyewe huishi. Yaani mimi mwenyewe hapa, Baba Askofu kunipa daraja takatifu ya upadre ni kitu kingine, na kuishi sakramenti ya daraja takatifu ya upadre ni vitu viwili tofauti. Juu ya kuishi maisha haya ya sakramenti takatifu au daraja takatifu ya upadre ni mimi mwenyewe, na kitakachonifanya niishi kiadilifu daraja takatifu ya upadre ni Ukristo wangu, Ukristo ambao umepata chimbuko na niliwekwa wakfu wa kuwa Mkristo siku ya ubatizo wangu, ambapo nilibatizwa nikiwa na miezi 8. Mama alinipeleka nikabatizwa siku ambayo ni ya Mtakatifu Clara Bikira, ndio nilibatizwa. Nilizaliwa mwezi wa 10, nikabatizwa mwezi wa 8 mwaka unaofuatia nikiwa na miezi 8. Tangu pale mama alianza kunifundisha fadhila za kimungu na fadhila za kibinadamu, na ndio wajibu wa kila mzazi. Mama na baba walinilea katika mazingira hayo. Ikiwa sikuzingatia yale walionifundisha yanayoendana na hadhi ya ubatizo wangu, leo hii upadre daraja hii kitakuwa ni kichaka cha kuficha uovu, na hivi hata maadhimisho ninayoyafanya yatakuwa hayanipi matunda ya aina yoyote. Yanipasa niishi tunu hizi hasa kwa kuishi Ukristo wangu. Ukristo huu ndio utanifanya niishi vizuri na kiadilifu daraja takatifu ya upadre, na kuwatumikia kwa moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujisadaka, kama ambavyo Kristo mwenyewe alijisadaka muda wote kwa wale ambao kwao nimefanyika kuwa kuhani. Kinyume chake nitakuwa ni kituko, na hata uzima wa milele sita urithi. Nitakuwa kama daraja linalovusha wengine, lakini lenyewe halivuki. Mlishaona daraja ile la pale chini ile linavuka, lakini watu ndio tunavuka, ile lenyewe haliondoki. Na mimi hilo kwa kweli sitakubali. Yaani niwavushe ninyi afu mimi nisivuke? Ah, haiwezekani be. Yaani hapo tuendage wote. Na nikifika kule na Petro namuuliza, Petro vipi? Ni si nilikuwa kadaraja kule. Unafikiri mimi si? Anasema basi uje tusogelea kwa hapa. Sasa mwenzangu utafanya mazungumzo na Petro kweli? Basi naomba siku hii iwe ni siku ya kutafakari Ukristo na uzima unaopatikana katika mti wa msalaba, na tuhakikishe kwamba haturuhusu nyoka watung'ate na hatimaye tufe. Kama nyoka amesha kung'ata, hakikisha unamtazama aliyeinuliwa juu ili upate uzima wa kwa kujongea sakramenti ya kitubio. Na kama hujabatizwa, nenda ka batizwe.
Kama umefanya umetindiringasa, umesabika na msupa na nini na nini, hakikisha kwamba unaondoka huko. Na kwa namna ya pekee hakikisha kale kanguo keupe hakachafuki. Kama kamechafuka, hakikisha unakafua haraka iweze, kwa sababu siku ya ubatizo ndipo tulivalishwa ile nguo nyeupe, ishara ya cheo, utaka ambao tuliupata kwa njia ya fumbo la msalaba. Msalaba ni shule ya ushindi wa ukweli, wema, upendo, utii na unyenyekevu dhidi ya uovu, ukaidi, kiburi, uongo na aina nyingine yoyote ya maisha ya dhambi. Ni shule ya unyenyekevu ambao Kristo mwenyewe alinyenyekea mpaka mauti kwa utii wake. Na hivi ndugu zangu, kila mmoja anaalikwa kuwa mtii kwa dhamiri yake na kwa Mungu Baba kwa moyo wa unyenyekevu, kama Kristo mwenyewe anavyotufundisha. Ni kwa utii wake na unyenyekevu wake, kwa dhamiri yake na kwa Mungu Baba aliyashinda mauti na kila aina ya uovu hapa ulimwenguni. Nuru ikatawala, giza likashindwa. Kila mmoja ahakikishe analishinda giza na anashinda uovu wa kila aina kwa nguvu ya msalaba, na ahakikishe bendera hii ya msulubiwa inatundikwa katika moyo wake, katika familia yake na katika maisha yake yote ya Ukristo kila iitwapo leo. Ndio upya wa maisha na ndio kukutana na Yesu uso kwa uso na kuamsha matumaini mapya, kama ambavyo hayati Papa Francisco alitualika mwanzo alipoitangaza rasmi jubilei hii kuu ya matumaini, miaka 2025 ya Ukristo wetu, ndani ya nafsi ya kila mmoja, katika familia, katika jumuiya, vigango, parokia, jimbo na kanisa zima la ulimwengu. Na leo ninyi hapa mnasherekea na mnajisherekea kwa makofi na vigere. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo amemtolea Baba yetu wa mbinguni maisha yake msalabani. Nasi tunaalikwa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ukombozi wetu, tukijipatanisha naye kwa kutolea maisha yetu sadaka. Tumuombe Mungu Baba huruma yake, tujaliwe uzima wa milele.
Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tutumie ishara ya msalaba kwa kuungama imani yetu, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tutumie ishara ya msalaba kwa kuwafukuza pepo wabaya na washawishi, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Marehemu wote waliowekwa muhuri wa msalaba mtakatifu wapokelewe katika ufalme wako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Asili ya wema wote, usikilize sala na maombi yetu tunayoyatoa kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana ikupendeze, sadaka ya sikukuu ya leo. Ee Bwana ikupendeze, sadaka ya sikukuu ya leo.
Timilifu ya kutupatanisha na wewe Mungu Baba, na pia ibada timilifu ya kukutolea wewe Mungu wetu. Sadaka iliyo fidia timilifu ya kutupatanisha na wewe Mungu Baba, na pia ibada timilifu ya kukutolea wewe Mungu wetu. Tunakutolea mkate na divai, kazi ya mikono yetu wanadamu. Twakuomba e Bwana upokee. E Bwana ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo. E Bwana ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo. Sadaka iliyo fidia timilifu ya kutupatanisha na wewe Mungu Baba, na pia ibada timilifu ya kukutolea wewe Mungu wetu. Sadaka iliyo fidia timilifu ya kutupatanisha na wewe Mungu Baba, na pia ibada timilifu ya kukutolea wewe Mungu wetu.
Mkate huu ni kiini cha ngano, kwenye ardhi uliyorutubicha wewe Bwana.
Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba tunaleta uyapokee, tunakuomba.
Divai ya mzabibu ni yako, nguvu za uzima zimetoka kwako. Bwana,
Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu uyapokee, tunakuomba.
Mazao ya mashamba tunayaleta, pia uyabariki. Mungu tunaleta,
Vipaji vyetu Mungu tunaleta, vipaji vyetu kazi za wanadamu Mungu tunaleta, vipaji vyetu Mungu tunaleta, vipaji vyetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu Kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka
Mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakuomba sadaka hii tutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika altare ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti ilipoanzia pale pale pawe chanzo cha uzima, na yule mwovu aliyeshinda zamani katika mti, katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbingu na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu, kwa kuwa u mkuu na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti. Maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii uliwafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakutenda dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha. Ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi, alijitoa mwenyewe afe. Naye alipofufuka kutoka wafu, akaangamiza mauti na kuleta uzima upya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambao ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako wajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa ya utukufu wako. Sasa, e Bwana, wakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Romanus Ela Mihali na maaskofu wote pamoja na waklero wote na wote wanaokutolea sadaka hii na hao waliopo hapa na taifa lako lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao ulijua wewe peke yako. E Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako watakatifu, na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote, vikisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.